Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kama ilivyokuwa kawaida, ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports mwaka 2018-19, Yanga dhidi ya Biashara United zinakutana tena, lakini ni mashindano tofauti. Kumbuka Desemba 9, siku ya uhuru, walikutana hapa hapa uwanja wa Taifa. Nyuzi joto Dar es Salaam ni 30, wakati uwezekano wa kunyesha mvua ni 0%, unyevu ni 70%, lakini upepo ukivuma kilomita 26 kwa saa. Kikosi cha Biashara United kwa mara nyingine tena, Kamishna Manika Manika kutoka Lindi akiongoza vikosi vya timu zote mbili. Uzuri wa mechi, hakuna alama tatu, ni mshindi lazima apatikane, mbivu au mbichi. Hii ni knockout game. Anayeshinda hapa anakwenda raundi ya 5 ambapo atacheza na Namungo FC ya kule Lindi, mchezo ambao utachezwa uwanja wa nyumbani wa Namungo wa Majaliwa. Sasa ni nani ataenda kucheza na Namungo katika raundi ya 5 au 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports? Kumbuka hii ni raundi ya 32 bora ya michuano hii mikubwa. Kevin Patrick Yondan akiwa yupo ndani ya kikosi sanjari na wachezaji wengine kama Mrisho Halfan Ngasa Anko. Sasa anasema enjoy soka, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa soka la Tanzania. Referee akiwa ni Martin Sanya kutoka Morogoro, wakati line 2 Abdallah Rashid kutoka Pwani, line 1 hiyo, line 2 ni Rashid Zongo kutoka Iringa, fourth official ni Lulu Mushi wa hapa Dar es Salaam. Match commissioner ni Manika Manika kutoka Lindi. Kama nilivyokueleza, kikosi cha Yanga goalkeeper Ramadhani Kabwili na Abdul Majid Mangalo. Kikosi cha Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, kinaongozwa na mastriker wawili leo, ama washambuliaji wawili, Hamisi Jocelyn Tambwe na Heritier Makambo. Lakini katikati Faisal Salum kama ilivyokuwa kawaida, kama dawa, Pius Charles Buswita, mbavu za pembeni Gadiel Michael yuko kushoto, kulia ni Paul Godfrey Boxer. Walinzi wawili wakati ama kwenye backline yupo Anthony Vincent Chikupe na Kevin Patrick Yondan Cotton. Lakini Mrisho Ngasa anacheza kulia na kule kushoto atatokea Ibrahim Ajib Migomba. Mwinyi Zahera huyo akiwa anatafuta ushindi leo. Kikosi cha Biashara United, moja kati ya wachezaji wa kuwachunga ni Waziri Junior, lakini pia Abdul Majid Mangalo, lakini kule nyuma Frank Sekule na Juma Mpakala, golikipa mahiri sana Nouridine Balora, kama ilivyokuwa kawaida anasimama kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Mechi iliyopita dhidi ya Yanga hapa aliruhusu magoli mawili. Amri Said wakati anacheza alikuwa anaitwa Japstam, nyota wa zamani wa Simba, miongoni mwa makocha wazao ambao wanaonekana kuwa na viwango vizuri sana. Martin Sanya, referee kutoka Morogoro, Muji Kasro Bahari, anasubiriwa ili aweze kuanzisha mpambano huu. Ni raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports. Ujambo Dar es Salaam, ujambo Tanzania na popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja, Yanga dhidi ya Biashara United, kombe la shirikisho la Azam Sports. Baraka Mpenja utakuwa nami kwa dakika zote 90 za mpambano huu. Nani anakwenda raundi ya 5 kucheza na Namungo Football Club? Ni kitendawili ambacho kitateguliwa hapa hapa ndani ya jimba la Taifa Dar es Salaam. Waziri George Makanga anakimbiza uzuri kabisa, ameshapita. Referee anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Dakika ya kwanza tu Biashara United ya Mara inapata mkwaju wa penalty, kadi ya njano kwa Anthony Vincent Chikupe. Aliingia ndani ya penalty area akaenda kufanya tackling ambayo haikuwa ya viwango na akagusa mguu badala ya mpira ule. Referee anasema ni mkwaju wa penalty.
Sasa upo kwa mkopo yena Ramadhan Kabwili. Wazir Junior, yes! Biashara United, Waziri Junior anakuambia tulieni, zibeni midomo. Mashabiki wa Yanga bila shaka sasa wanatetema. Bao la mapema kabisa la mchezo huu likifungwa kwa mkwaju wa penalty. Ni wachache lakini wanaonekana kuwa wengi na kuzima wale waliokuwa wengi wananchi. Ramadhani Yahya, Ramadhani Kabwili ameshindwa kuzuia mkwaju wa penalty. Aliingia uzuri sana George Makanga akala ngule. Mwamuzi akasema funika hapo, ni mkwaju wa penalty. Alimtazama Kabwili ambaye alichungulia mpira tu ukienda. Hii ni adhabu ambayo amepewa Ramadhani Kabwili. Standard penalty shot. Kabwili alikunja kichwa tu na kutoa macho kama kabanwa na mlango hivi, na Amri Shahina akwambia hii ni Biashara United, biashara mapema. Wakati Kevin Patrick Yondan aliwahamasisha wenzake kwamba twendeni. Ibrahim Ajib, mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Kuimba, kupokezana, kukerwa, kupokezana. Kadi ya njano kwa Frank Sekule. Yanga nao wanapata mkwaju wa penalty. Hii ndo ukisikia ukiua kwa upanga unauliwa kwa upanga, ndo hii. Ibrahim Ajib captain aliingia ndani akazolewa mazima mazima. Mwamuzi asema penalty. Leni Kisule ndo alicheza ndivyo sivyo. Mwili makubwa, penalty mbili. Frank Sekule ameshaonyeshwa kadi ya njano. Frank Sekule, mwamuzi asema piga sasa. 1 2 3, anamhesabia Tambwe, kwambia gonga mwanangu. Anaokota mpira mwenyewe kwamba na haraka sana. Ndo kwanza dakika 9 zinakwenda za mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Amisi Jocelyn Tambwe Al Habib, nyota kutoka Burundi, ana level hapa mambo, uwanja una balance 1-1. Wahid bin Wahid. Ibrahim Ajib alimpa faida Tambwe ambaye alimpiga Nouridine Balora. Makipa wote wamekwenda sokoni, hakuna aliyeona, si Ramadhani Kabwili wala Nouridine Balora. Alipitua tu miguu miwili kama anataka kujining'iniza mithili ya Chitemo na Jogoo, lakini kipa wake Nouridine Balora kwenye pressure sasa. Ibrahim Ajibu Migomba fanya vitu vyake makorokoro, anauchopo mpira ule. Mwamuzi anasema weka hapo, wakati captain ule Abdul Majid Mangalo huko chini. Dakika 15, ushindani mzuri, 1-1. George Makanga, Waziri Junior anaondoka kwa kasi yeye na Kevin Patrick Yondan. Yondan anaanguka. Waziri Junior katika nafasi, nani atamwona Waziri? Anataka kutoa lakini wapi? Kona. Aliondoka Waziri Junior akapoteza balance. Kev alikuwa kwenye teti engo, mpira ukaenda kumgonga Paul Godfrey Boxer katika ekaeka za kuokoa, ni kona ili wapige kona. Bakala piga kona kwa kuikata ile Frank Sekule, sababu zimekwama, ni goal kick. Kokamagi anamwekea katika njia Mrisho Halfan Ngasa Anko enjoy soka, piga rangi pale, Ngasa anaweka ndani kule, cheza Nouridine Balora. Wilfred George Makanga anawabembeleza, bado apite wapi? Makanga Buswita, pinpoint pass nzuri sana hii kwa Ibrahim Ajib. Yeye analeni kisu Ibrahim Ajib. Mwamuzi anasema ni kona milio, anaiweka kona Tambwe. Faisal, ni kona ya tatu kwa Yanga. Amekuwa akipiga zaidi Ibrahim Ajib, poteza nafasi. Heritier Makambo inaonekana amepata maumivu. Hamis Ibrahim Ajib katika jaribio lingine, Makambo cheza Nurdin bado anatafuta target. Vijana wa Biashara United, golikipa na mlinzi wake wote waliowania mpira ule na wakawaponyoka. Bahati nzuri tu kwa Yanga. Hii ni jaribio la Heritier Makambo. Ibrahim Ajib, Edwin apiga chenga zuri, Edwin Ooh! Inakatwa kamba ya kigaidi. Utulivu wa viwango vya duniani kwa kijana Innocent Edwin, akaangalia aweke wapi, akapata target na kumuona Ramadhan Kabwili ana kitu. Kelvin Patrick Yondan anajiuliza tazame wapi. Upande wa pili, angalia Edwin alichambua kama karanga, Yondan akabaki ala. Kabwili alistretch, alichoamulia ni kuona mpira ule unaingia kambani. Hakuwa na nafasi kabisa, no chance for goalkeeper. Amri Said Japstam akwambia tulieni hivyo hivyo, dawa iingie. Mwamuzi anasema dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mchezo wa raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Biashara United zimekamilika. Waziri Junior mfungaji wa goli la kwanza, na hili ni goli la pili. Akaenda akamchambua kama chapati Kevin Patrick Yondan, akatafuta upande wa kushoto wa goalkeeper Ramadhani Kabwili, alijitahidi na roho yake, no chance, hakuwa na nafasi kabisa ya kuweza kuzuia ule mpira. Hatimaye 2-1, Hamisi Johnson Tambwe akifunga kwa upande wa Young Africans. Na hivi sasa Mwinyi Zahera anaenda kuongeza mbinu za kiufundi au ufundi na mbinu zile. Takwimu ndo hizo, magoli ni mawili kwa Biashara United, 1 kwa Yanga. Mashuti ambayo yamelenga lango 3-2, yale ambayo kulenga lango 4-1. Kona ni 3. Dakika 45 zimekamilika. Yanga 1, Biashara 2. Hili ni kombe la shirikisho la Azam. Lefri kutoka Morogoro akiangalia kama kitu kimekaa sawa, kandanda inaanza kwa mara nyingine tena. Karibu sana, uungane nasi, tuko live uwanja wa Taifa Dar es Salaam, raundi ya 4, kombe la shirikisho la Azam Sports, Yanga 1, Biashara United 2. Utaendelea kuwa nami Baraka Mpenja kwa dakika nyingine za mwisho hizi. Waziri Junior Keva anamwachia golikipa wake Ramadhani Paul Godfrey. Yanga hataki kupoteza hata sekunde. Ibrahim Ajib sasa anafikiria, amemwekea katika njia nzuri. Mrisho Ngasa amepiga juu ya lango.
Ibrahim alichungulia akapenyeza kwenye line nzuri sana, control ya Mrisho Ngassa, akaruhusu mpira udunde. Moja kati 8 9, wachezaji 9 kwenye nusu yao Biashara United. Yote ni kuhakikisha wanajilinda uzuri pale ambapo hawana mpira. Ibrahim Ajibu Migomba katika nafasi, Balora anacheza Koluma Wilfred ataweza kuwahi George. Mwamuzi anasema free kick. Paul Godfrey, kadi ya njano anaonyeshwa, alikumbana tena na George Makanga, ana spidi sana, na huyu Paul Godfrey wanamuita boxer kwa sababu ya mbio, spidi zile mita 100 zile za kina Usain Bolt. Pius Buswita nje, Tabani Kamusoko anaingia. Yanga wanaongeza nguvu wakati wanapiga free kick Biashara United. Inamimina nule Waziri Junior anaukosa. Weka ndani kupoteza nafasi George Makanga. Ye mwenye haamini. Pigwa nzuri, Waziri Junior aliukosa. Kabwili Ibrahim Ajib anawekea kule Nouridine Balora, ameukosa mpira ule katika nafasi. Oh! Anaokoa mlinzi, bado ni heka heka. Anajisaisha yeye pia. Anajitamba za chini na kulala. Ajibu alicheza mpira ule, golikipa kaenda juu akaunasa mpira akaukosa. Bahati nzuri tu Salum katika nafasi nzuri, weka ndani kule, poteza ile. Mwamuzi anasema ni kona. Heritier Makambo aliupiga mpira ule tayari. Ibrahim Ajibu Migomba anaweka kona, anarejeshwa kule Makambo. Yule mlinzi amekwenda kunasa mpira nao kati. Jaribio zuri sana. Mrisho Ngassa anamwekea Heritier Makambo, golikipa Nurdin anapambana, anafanikiwa. Mpira uliopigwa na Makambo ulikwenda kuzuiliwa na mlinzi yule Ngassa. Fese Salum ning'iniza pasi kwa Makambo, mwamuzi asema ni kona. Yule yule mpigaji wa mipira hii Ibrahim Ajibu Migomba. Mabadiliko mengine tena, anatoka Donald na anaingia Kauswa Bernard, ametoka Taro Bernard. Ibrahim Ajibu katika nafasi ile anaondosha Juma na Mpaka, ile Juma Mpakala Kidishi. Heritier Makambo alijaribu kucheza mpira ule, kuna mchezaji yuko chini. Football Club. Hiki ndio kilichotokea yeye na Kelvin Yondan.
Ibrahim Wajib piga kona, haikuwa ya ufundi sana. Kona anaiweka ndani kule, cheza kwa amemtoka, ni foul. Faida kwa Biashara United. Goalkeeper uko chini, mchezaji wa Yanga Amissi Tambwe yule, wakati goalkeeper anagangwa. Martin Sanya referee kuzungumza na Taban Sikara Kamusoko. Wamehakikisha Amissi Tambwe, Heritier Makambo, mastrika wa viwango kabisa, hawakushindwa kupenya kirahisi, kiachana na goli la mkwaju wa penalty dakika ya 9 kipindi cha kwanza, akaweka goli la pili ambalo limedumu mpaka sasa dakika 73. Yanga wanajitahidi kupigana wakitoka jasho kwanza kulevo iwe 2-2, afu hesabu ziendelee. Mrisho Ngasa weka kwa Gadiel Michael Kamagi, Nurdin weka, oh yes! Young Africans, timu kubwa inafanya jambo kubwa. Heritier Makambo anahamasisha mara hii, haoneshi ishara ile ama celebration ya kujaza, anaona ni kupoteza sekunde, ni kupoteza dakika, ni kupoteza muda. Anawarudisha kati Biashara United 2-2, 2-2 on scoreboard. Wananchi walikaa kimya, lakini sasa wananyanyuka. Heritier Makambo anawapongeza wenzake, heka heka ya kumwaga jasho. Mjomba akasema enjoy Gadiel Michael, goalkeeper akajichanganya, mpira umekwenda kumgonga tu. Heritier Makambo ukimwangalia namna alivyosimama kama alikata tamaa tu, lakini Mangala na goalkeeper wote wamejichanganya. Mabadiliko, Nouridine Balora goalkeeper wa Biashara United anapumzishwa, Hassan Robert anachukua nafasi yake. Ni kwa sababu ya kuumia au kosa alilolifanya yeye na mlinzi wake. Hata hivyo amepigana kwa kiasi chake. Ni mara chache kwa makocha kubadilisha eneo la goalkeeping, kutokee dharura kama hivi, labda ameumia, mara chache akifanya makosa. Na huyu ndo goalkeeper nambari 1 Nouridine Balora, na hivi sasa ameingia Hassan Robert, anaingia kibingwa. Tazama lua ya Amri Said amemind na wanarushiana maneno wachezaji kama wamepata hofu hivi kumwangalia mwenzao vipi. Lulu Mushi fourth official amemtoa goalkeeper Nouridine Balora. Bila shaka kuna ametolewa, manake ni kadi nyekundu, amepewa match order atoke kwa sababu ya kurushiana maneno bila shaka. Kamusoko Anawekea Mrisho Ngasa, Enjoy Soka Anko. Mrisho ameshatupa kule Makambo. Walijiandaa kwenda kushangilia lakini wapi? Ngasa. Na mpira mrefu ni kona. Walipoteza muda, anaweza kufidia tena, lazima ziwe tano. Ibrahim Ajib katika nafasi nzuri, wamepoteza nafasi adhimu sana Yanga. Ibrahim Ajib aliweka kona. Andrew Vincent Chikupe, ilikuwa ni nafasi nzuri mno kwake, itatokea ni pressure kubwa kwake kama ilivyo kwa Mwinyi Zahera. Hakuna anayetaka kutolewa kwenye mashindano haya makubwa kwa ya pili kwa ukubwa Tanzania baada ya ligi kuu ni Azam Sports Federation Cup ambayo yana uwakilishi wa nchi kimataifa. Mwinyi Zahera ambia da, anaonyeshwa kadi ya njano goalkeeper Hassan Robert. Hassan Robert. Dakika 90 zimemalizika, tunaelekea mikwaju wa penalti 2-2. Yanga dhidi ya Biashara United Mara, mchezo wa raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports 2018-19. Magoli ya Biashara United yakifungwa na Waziri Jr kwa mkwaju wa penalti, lakini pia Innocent Edwin. Wakati kwa Yanga ni Amissi Tambwe na Heritier Makambo, washambuliaji wawili ambao walisimama katika striking force ya Yanga katika mchezo huu. Sasa unakuja wakati wenye pressure kweli kweli, ambao watu wenye mioyo miepesi wanaweza kageuza shingo, hataki kutazama TV. Wa hapa uwanjani pia anaweza kageukia kwenye majukwaa kule, ili mradi tu asione nini kimetokea. Mikwaju wa penalty, goalkeeper Hassan Robert anamtakia kila laheri mwenzake. Ni fair play. Penalty ya kwanza anaenda kuichukua Lemi Kisu, anafungua penalty Lemi Kisu na Kabwili. Kisu amekuwa kisu kweli kweli, anaweka penalty ya kwanza. Nyama ya bucha inakuwaje na ugumu mbele ya Kisu? Ana makali kweli kweli. Kabwili hakuwa na nafasi kabisa, anakwenda kupiga Makambo. Penalty ya kwanza kwa Yanga, tazama hiyo, Makambo Vich analipa penalty super. Sasa anapeleka upande wa kulia wa goalkeeper. Goalkeeper hakuwa na namna, ameona mpira ule mbali kabisa, mbali mno, ulipita kwa spidi kubwa kweli kweli. Penalty ya pili kwa Biashara United. Kabwili anamtishia, itakuwa nyao au Simba. George Makanga anang'ata ng'a. Penalty 2-1. Kabwili alijitahidi kustretch mwili, mpira ulikuwa na kasi kama voti 600,000 za umeme. Huyu anaitwa boxer kwa sababu ya spidi. Spidi ya mpira wake itapigwa kiboksa boxer. Paul Godfrey! Hii sasa ndo boxer. Juu kabisa kule kwenye nyavu, kwenye dari kule anakotagia njiwa. Hakukuwa na nafasi kwa golikipa, alinyosha tu mkono, mpira bye bye bye, mpira bye. Derek Musa sasa kwa Biashara United. Derek Musa! Kabwili amepata tabu kweli kweli, Akashitushwa, akashituka, akashitukizwa imo. Goti kama ile ya kwanza. 3-2. Ni pressure kwa Mwinyi Zahera na wasaidizi wake. Acha tuone hii. Katika nafasi nzuri, Ibra Kadabra anababua. Ibra Kadabra anababua. 3-3. Mikwaju wa penalti. Kipa pale pale aliposimama alitingishwa tu akatetema. Ibrahim akamwambia tetema tetema, akatetema. Imo. Tarik Seif, nyota wa zamani wa Stand United. Wananchi wananyanyuka, kufa kufaana. Tarik Seif alihesabu penalti ya mwendo kasi, tena foleni haikuwepo nje. Wow. Biashara anakosa penalti ya kwanza, anakwenda kupiga mzee wa kampa kampa tena. Rastaman mzee wa Peaceman, Peaceman kampa kampa nyavu, kampa kampa kipa. Amesimama kama Cristiano Ronaldo. Taban Sikara Kamsoko kampa kampa nyavu. Penalti yenye spidi kali kweli kweli. Ni 4-3. Kipa alijaribu akaambamba mtume roho yake. Nadir Harub anaunga mkono, wanakwenda kupiga penalti ya mwisho. Tauswa Bernard katika nafasi nzuri, Bernard Tauswa, Bernard, penalti ya nzuri mno hii, tena penalti tu ya jicho la dharau na kumwona Ramadhani Kabwili yuko wapi, na amefunga penalti nzuri mno. Alihesabu Kabwili akasimama kama yupo paredi shule. Penalti ya tano, Biashara wameshapiga tano, wamekosa moja. Mateo Anton anaibeba Yanga mabegani mwake, akipata business is done. Mateo Anton, kwa nini ukereke? Nani anakerwa? Bahati mbaya sana kukerwa hakuna password. Kukerwa hakuna password. Biashara inadoda kwa Biashara United nje ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mateo Anton the killer, penalty 5-4. Tarik Seif akikosa kwa Biashara United, mashabiki wanapata nguvu. Kipa alijaribu kwenda upande ule ule, lakini mpira ulikuwa na kasi, ulikuwa na spidi kweli kweli ya 4G, ukazama kambani. Yanga wanashangilia kwenda raundi ya tano. Sasa ni Namungo Football Club dhidi ya Young Africans. Wanapongezana baada ya kufanya kazi kubwa kweli kweli, 2-2 ndani ya dakika 90 za kawaida. Mikwaju 5-4, Yanga wamepata zote. Heritier Makambo, Paul Godfrey Boxer, Ibrahim Ajibu Migomba, Taban Sukara Kamusoko na Mateo Anton akipiga msumari wa mwisho kumaliza biashara. Ukiuliza biashara inakwendaje? Biashara imedoda. Biashara United, penalty ya Len Kisu ikienda kambani, George Makanga akienda kambani, Derek Musa alipata akakosa. Tarik Seif mkwaju wa 4, Tauswa Bernard akapiga mkwaju wa 5 na wao wakapata 4. Yanga amepata zote 5-4, 5-4. Hamsa bin Arba, mchezo ukiwa umeshamalizika kwa namna hiyo.
Na mtanange umemalizika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na Mchezo umekuwa ni mgumu kama jinsi ambavyo ulivyotarajiwa. Sare ya mabao 2-2 katika dakika 90, lakini mikwaju ya penalty ikiamua kwamba Young Africans aende akacheze na Namungo kule Lindi katika mchezo wa raundi ya 5 ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya mchezo huu kumalizika, nina makocha wa pande zote mbili kama ilivyokuwa kabla ya mchezo huu, na nikianza na kocha mshindi leo hii, Kocha Mwinyi Zahera, kufika katika changamoto ya mikwaju ya penalty kwako hii ina maana gani katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli?
Bo, si tokea mwanzo nalisema kama mechi itakuwa nguvu sana. Mimi naliona timu hii ya Biashara tokea kipindi ya pili anza, timu yao inabadilika sana, inabadilika sana. Ukaona timu iko strong, wakashambulia, wanashambulia vizuri, wakafunga, wanafunga vizuri. Bo, nalijua kama mechi itakuwa nguvu, na nadhani hii inamalizika 2-2, inaonyesha kama ile ilikuwa kabisa mambo tulikuwa nawaza kama haitakuwa mwepesi sana kwetu.
Unakwenda kucheza na Namungo sasa, timu ambayo si ya ligi kuu kama ilivyokuwa Biashara United. Unaonaje hatua inayofuata ya mashindano haya?
Bo, kwenda kucheza kule naliuliza tulicheza mechi ya urafiki na timu ile, nalikuwa ku national team. Nalienda na ku national team, sikukuwa mechi walicheza. Neno ya kwanza naliuliza ni uwanja. Uwanja uko je? Wakasema biko na uwanja mzuri. Biko na uwanja mzuri. Bo, nikasema kama iko match ya elimination direct, match ya ukapigwa unatoka. Ukapigwa unatoka. Donc inafaa tukuwe na ile mentality ya kusema kama inafaa tuendelee, inafaa tuendelee. Unaona mara mbili wanatuingiza goli, tunarudisha, wanatuingiza goli, tunarudisha. Ile njoo mentality naomba kama mnacheza hii ma cup, ha, inafaa kuwa na ile mentality. Bon, ligi unaweza kusema inapitikana, tutakamata pointi 3 mechi itakayokuja. Mais hapa kama una ile mentality ya kusema kama walituingiza inafaa turudishe, walituingiza inafaa turudishe, itakuwa problem. Na kule tutaenda tu vile na mentality, itakuwa mechi nguvu tena, itakuwa mechi nguvu. Nadhani kama tukajitolea gisi tunafanya leo, mambo itapita vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Na huyo ni kocha Mwinyi Zahera kwa upande wa Young Africans ambaye timu yake imeibuka na ushindi leo hii. Lakini kushoto kwangu nina kocha Amri Said Japstam. Kocha, ni kitu gani ambacho kimekuangusha leo hii kiasi cha kurejeshewa mabao mawili na hatimaye kuondoshwa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty?
Mimi nasema mechi ya leo Biashara tunatakiwa tukirudi tukajilaumu kwa sababu mechi ilikuwa iko ngumu, lakini kwa upande wangu nilijiandaa vizuri, ilikuwa rahisi. Kiufundi niliweza kumiliki vizuri, wachezaji wangu walikuwa wanaonekana na fiziki nzuri, lakini mimi nasema tunajilaumu kwa sababu nimeona performance haikuwa nzuri ya goalkeeper wangu, alafu performance pia ilikuwa iko 50-50 upande wa ulinzi kwenye timu yangu. Kwa hiyo mimi nasema mechi ya leo tumeipoteza kwa sababu hatukuwa na umakini zaidi.
Mnaonekana mwishoni kama vile mlikuwa mkizihitaji penalty, kwa maana ya namna ambavyo mlikuwa mnacheza, kama vile mlikuwa mnataka muda uishe mwende katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Hii ni kutokana na mchezo uliopita pia kuja katika hatua hii kutokana na mikwaju ya penalty.
Kwa sababu tayari tulikuwa tushapata magoli mawili na umeona defensive pamoja na goalkeeper wameshindwa kufanya ushirikiano mzuri kuweza kulinda. Kwa hiyo mimi nikaona hakuna tena njia nyingine ya kutafuta magoli, labda tu defense, kwa sababu tulikuwa tunamaliza mechi ndani ya dakika 90. Mimi nasema kama ningekuwa na wachezaji ambao wako committed na wako serious, tulikuwa hatufiki kwenye penalty kwenye mechi kama hii na Yanga.
Pole kwa mchezo na kila laheri katika mashindano mengine ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Asante sana, nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.